Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia jambo hili. Ni muhimu sana kukua, ifike hatua ukue. Mtu aliyekuwa ibada kwake sio choice, ni lazima. Mtu aliyekuwa kuomba sio decision, ni lazima. Mtu aliyekuwa kutoa kwake sadaka sio choice, ni lazima. Mtu aliyekuwa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu sio choice, ni lazima. Mtu aliyekuwa kuhudhuria fellowship na wenzake sio decision, ni lazima. Kwa nini? Kwa sababu asipokula, embu waza leo, okay, umepewa uji jioni, achana tu na maziwa, umepewa uji alafu ukanywa ukaambiwa nenda kalale, tukutane tena kesho jioni, na mchana unatakiwa ulime shamba au viatue matofali. Utaweza? Yaani unakuwa unakunywa tu uji unaenda kazini, na kazi yenyewe ni ngumu, unakunywa uji kazini, utasurvive? Utasurvive? Mwambie mwenzako leo tamani chakula kigumu katika jina la Yesu.